Zote.
Siku zote za maisha
Oh, natamani, oh,
natamani kufanana nawe,
natamani
natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu,
siku zote Baba, siku zote.
siku zote za maisha yangu.
Yes. Haya ni maombi yangu Bwana, nifanane na wewe oh Baba.
Tunakutaja Bwana, tunakutaja, tunakutaja mahali hapa. Tunasema tunataka kufanana na wewe Yesu. Hilo tu linatutosha Bwana. Tufanane tu na wewe. Tufanane tu na wewe Bwana. Na wewe tu Yesu. Wewe mfufuka, tufanane na wewe Bwana. Hiyo ndiyo tamaa yetu asubuhi ya leo. Kila roho iliyoko mahali hapa inasema inataka kufanana na wewe. Utafanya nini asubuhi ya leo Yesu, kama sio kutupa hilo? Tunataka kufanana na wewe. Tunataka kufanana na mfufuka. Tunataka kufanana na aliyetutafuta. Tunataka kufanana na aliyetufia. Tunataka kufanana na mwombezi wetu. Tunataka kufanana na aliyeacha mbingu akatufuata duniani. Tufanane tu na wewe Bwana. Yule mwanamke alishika pindo, damu yake ikakauka. Sisi haja yetu asubuhi ya leo tunataka tu Bwana tuwe kama utakavyo. Kanisa, mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya. Wewe unajua utakachofanya. Haja yetu tufanane na wewe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu mwingi aliyeko hapa. Haleluya. Jina langu naitwa Margaret Kamugisha, nimeokoka. Nampenda sana Yesu. Wale wanaompenda Yesu wampigie makofi tena. Haleluya. Nimekukosa baada ya siku nyingi. Nasikia uwepo wa Mungu mwingi sana. Na Mungu atajibu maswali ya watu leo katika jina la Yesu. Hajawahi kupita mahali Ikarianamando akakaa kimya. Alipita Galilaya akatenda mema. Bwana yuko hapa. Kama unahitaji andika moja, lakini pia jambo la pili, Jumatano tutaomba. Kwa sababu ya muda wetu tutapita kwenye neno la Mungu leo na kesho, alafu Jumatano tutaomba. Na kuomba tu ufunge. Unanikubalia katika jina la Yesu? Mungu akuwezeshe. Mungu mwingi aliyeko hapa akutendee kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama una mambo, una jambo la watoto, ninaomba viongozi, naomba mtusaidie tupate vikapu kuanzia kesho mlangoni, sijui viko vingapi, lakini watu wadumbukize maombi kule. Amen. Na wachawi wale wanaotaka kuacha uchawi, unaruhusiwa kuleta hirizi zako na vitu vyako, we dumbukiza kwenye kikapu. Mchungaji, tutachoma hapa, hatuchomi nje. Amen. Kwenye madhabahu, kwenye Agano la Kale, uteketezaji wa sadaka ulikuwa unafanyika ndani ya hekalu, kwa sababu wale ambao anataka kusogea katika kwenda na Mungu, lakini anaishi na mume wa mtu, anaishi na mke wa mtu, ana mambo yasiyoeleweka. Yaani tunasema anataka kufanana na wewe, na akitoka hapa anaenda kulala na mtu sio mke wake, sio mume wake. Chukua hatua wiki hii katika jina la Yesu, achana naye. Amen. You want a better word? Unataka neno bora zaidi? Nakwambia achana naye katika jina la Yesu. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Sasa we leta jina la huyo mtu kwenye kikapu. Ndio maana tunachoma hapa, ujue kwamba hajaenda kuona mtu mwingine hilo jina huko nje. Tuko pamoja wapendwa?
Yale mambo yasiyoeleweka yani weka hapa. Baba mchungaji, hata kama tutatumia karai la chuma, athibitishe tumechoma na imekwisha katika jina la Yesu. Lakini ufanye maamuzi. Tunaenda kuomba. Amen. Amina. Somo tunaloenda nalo wiki hii, hakika ya wokovu. Hakika ya wokovu. Naomba urudie nisijue tuko pamoja. Sema kwa nguvu, hakika ya wokovu. Somo linaitwa hakika ya wokovu. Ni kweli kuwa Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kama unaandika mstari wa kwanza, andika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3. Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 3. Sorry. Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Jesus is our message. Amen. Jesus is the message. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Alikuwa ni maombi ya Bwana Yesu kabla hajaondoka. Sasa tunapoanza somo, angalizo. Neno wokovu linatumika kwa kubadilishana na neno Ukristo katika somo hili. Kwa hiyo kuna wakati utasikia tunasema Ukristo au wokovu, lakini inamaanisha kitu kimoja. Kwa sababu Mwokozi ndiye Yesu Kristo. Tafsiri, sema tafsiri. Neno la msingi kwenye somo la hakika ya wokovu ni neno hakika. Sema hakika. Neno hakika ukitaka kulieleza unakuta tena neno hilo hilo hakika linajirudia. Yaani neno hilo hilo, neno hakika, neno mama linajirudia, linatokea tena katika tafsiri. Lakini hakika ni kuwa nje ya mashaka. Hakika ni kuwa nje ya mashaka. Lengo la somo ni kukufanya uliyeokoka, ambaye tumesema ndiye Mkristo. Sasa kama wewe unasema mimi ni Mkristo sijaokoka, sio Mkristo. Sio Mkristo, kwa sababu Yesu ni Mwokozi, akikuokoa umeokoka. Kwa hiyo linalenga kumfanya mtu aliyeokoka ajue kuwa ameokoka na kuwa alichokifanya ndicho kilichotakiwa, amekifanya hivyo ameokoka. Atoke kwenye mashaka, tashwishwi, kufikiri kuna kitu bado. Tutaona mpaka mwisho wa somo kuwa alichokifanya huyu mtu aliyeokoka kimsingi ni kuamini na kuipokea neema. Kuamini kazi aliyoifanya Yesu msalabani, akaipokea neema. Amen. Sasa kwa haraka haraka tupitie sababu zinazowafanya watu wakose hakika ya wokovu. Labda niseme maneno machache. Kuna watu wengi wako hapa, ukimuuliza umeokoka, anasema nimeokoka. Mimi nilikuwa nimeokoka. Lakini mwingine anasema siku hizi mambo hayaendi vizuri, mwingine anasema sina uhakika, mwingine anasema najitakasa kila siku. Lakini afadhali hao wanaoanzia hapo. Wako wale wengine akienda kuomba, aina ya maombi yake hajijui tofauti yeye aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Kwa hiyo tunapata watu mazezeta. Mchungaji, I'm sorry, nataka kutumia maneno rahisi. Amezaliwa ni mtoto, lakini hajitambui, hajijui kama ni mwenyeji wa nyumba ile. Anaomba kama mgeni, Kama mtu aliyesaidiwa akapewa uraia wa muda. Matokeo yake tutapata majibu ya maombi dhaifu kulingana na jinsi ulivyoenda. Akifundishwa hapa, maneno ya Mungu yanapita, jinsi anavyosimama kwenye ofisi, hasimami kama mwenyeji wa mbinguni. Sema mwenyeji wa mbinguni. Anakaa ni mtu mwenye mashaka, hachukui nafasi, hajitambui. Mungu akimuita afanye kazi, he still thinks he's a beggar. Anakaa kama mtu ambaye hana hakika, yani hajui kama ni wajibu. Anasema Mungu anatusaidiaga, anasaidia saidia Mungu. God is not after saidia saidiaring. Hallelujah. Bwana asifiwe. Anataka akuwezeshe. Sasa anataka uchukue nafasi. Sema nichukue nafasi. Ujitambue, maombi yako yatabadilika, mtazamo wako utabadilika, utaacha kuchukua kila vita kuwa vita yako, kwa sababu wewe ni mwenyeji wa mbinguni. Haleluya. Utatazama tofauti, utaamuru tofauti, utapanga tofauti, utataja, utatabiri tofauti. Haleluya. God is there to enable you. Haleluya. Kama wewe ni mmoja wao, basi utoke katika jina la Yesu. Kama wewe sio mmoja wao, wasaidie wa hivi. Baadhi ya watu wanakosa hakika ya wokovu kwa sababu hawakumbuki ni wakati gani walipookoka, lini walifanya maamuzi, lini walikata shauri. Ukweli ni kwamba kuna wakati mahususi ambapo tendo la kuokoka linatokea, kwamba mtu anafanya maamuzi. Lakini kuokoka kwenyewe sio mchakato. Sio ile ya najitakasa kila siku. No. Kuokoka ni kuzaliwa. Kuwa Mkristo ni kuzaliwa mara ya pili. It is an action. Ni kuchukua hatua. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata akae chini ahesabu gharama. Wakati anahesabu gharama, Biblia haisemi wakati huo ndo anaokoka. Anakuwa anahesabu gharama ya kufanya maamuzi. Na kuna watu wanaogopa kufanya maamuzi kwa sababu anahitaji nguvu ya kumsukuma. Ndio maana Jumatano tutaomba, na nikuombe mama na baba, ufunge tu kuanzia kesho asubuhi. Jioni unaweza ukapata kitu chepesi. Alafu jioni usiku ule utunze uwepo wa Mungu. Tuje tuombe Jumatano asubuhi, alafu baada ya hapo wewe ule chakula. Unaonaje? Inawezekana? Tunataka tuwazae hao watu ambao anashindwa kutoka. Unaona watu walivyotoka Misri. Mungu alitumia nguvu kuwasukuma watoke. Mtoto ili atoke tumboni, lazima usukume kwa nguvu katika jina la Yesu. Amen. Kuna watoto tumewaombea waokoke, hatoki. Yaani kila siku yeye yuko hapo tu. Kuna wengine nimewaomba leo waje hapa. Yaani yuko tu hapo katikati hapo. Tunataka tuwasukume, yaani uje umejifunga kibwebwe. Yaani umejifunga, tunataka tuwasukume kwa jina la Yesu watoke. Haleluya! Watoke, yaani asikae kwenye kubabaika kwa sababu hafaidi chochote akikaa katikati. Ukweli ni kwamba kuna wakati mahususi wa mtu kukata shauri. Yesu anaposema ukae chini uhesabu gharama. Kisha hesabu gharama, unachukua hatua. Kuchukua hatua kule ndio tendo sasa ambalo baada ya hapo umeamua. Amen. Sasa hao watu huwa wasioweza kukumbuka huwa wanajiuliza, je, wameokoka kweli? Lakini jibu lake ni kwamba kitu muhimu ni kwamba kujua siku na tarehe sicho kinachoitwa kuzaliwa mara ya pili, sio kuokoka wala sio kuwa Mkristo. Ila kama uliwahi kufanya maamuzi ya kuamini na ukampokea Yesu Kristo moyoni mwako, kwa maana ya kumpa maisha yako, kwa maana ya kuokoka, maana sijaenda sana kwenye tafsiri ya kuokoka. Hebu naomba nijue kama umeokoka huko hapa, nyoosha mkono ili nijue tunaowasiliana kwanza. Kama umeokoka, punga mkono katika jina la Yesu. Haleluya. Asante. Kwa hiyo wengi wetu tunaelewa. Kama ulifanya hivyo umeokoka. Kundi jingine ni watu wanaokosa hakika ya wokovu kwa sababu hawaamini kuwa mchakato walioupitia siku waliokata shauri kama ulikuwa sahihi. Anaenda kwenye imani, alafu siku nyingine anaanza kusema hivi ndo hivi tu, Hivi inatosha. Sasa kipengele cha kwanza katika hilo, wahubiri na wainjilisti wanatilia mkazo wakati wa kuhubiri, watu kunyoosha mkono, kutembea, kuja mbele, kuongoza sala ya toba. Kwa hiyo kama mtu aliokoka kwenye mazingira ambayo vitu hivyo havikuwepo, anakuwa hana hakika kama ameokoka kweli au mpaka afanye baadhi ya vitu hivyo. Yako makundi ya hivyo. Mimi nimeona vijijini mnahubiri, mnaongea lugha ambayo unajua kabisa lile kundi pale la wale wazee hawajui Kiswahili. You know, gospel is a spirit. Injili ni neno la Mungu, si ndio? Na neno ni roho. Amen. Tunakubaliana? Unashangaa mtu ambaye alikuwa hajaelewa Kiswahili anapayuka anasema natubu dhambi zangu zote. Nyie msiojua alichosema mnashtuka. Maana mhubiri anaendelea, hajaita watu kuokoka. Wenyeji wanasema anatubu dhambi zake, anasema anamtaka Mungu. Gospel is a spirit. As you communicate it, God goes beyond, communicates it to one's spirit. Wakati wewe unazungumza, Mungu anapitiliza. Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye anayeshawishi roho za watu. Tukiomba Jumatano tutamtuma Roho Mtakatifu Marekani watoto wako walipo. Tukiomba Jumatano tutashawishi pale shuleni aliko. Huna cha kumlinda kama hana Yesu. Huna cha kumfanyia. Tutatuma, naomba uje umejifunga katika jina la Yesu. Tuonyeshe kwamba tumekusudia. Amen. Tutatuma kule kazini apate mtu wa kuzungumza naye. Kwa sababu kuokoka sio maneno yangu, ni kazi ya Mungu. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo binafsi nimeona watu wakiokoka namna hiyo bila kuwa wamesikia lugha tunayosema. Lakini pia nimesikia shuhuda za watu ambao wamejipeleka mahali kwenda kutafuta mtu wa kuwaongoza sala ya toba. Anajisikia tu moyoni kuna kitu anadaiwa, anataka alitimize jambo fulani. Wako watu wa namna hiyo. Reinhard Bonnke ameshuhudia walivyoenda kwenye mji wakauteka, alafu watu wakajipeleka polisi. Wakasema mimi ninamtaka, nasikia mimi nina hukumu. Kule ndani akatokea askari mmoja akasema huyo mtu anachokitaka nakijua. Akatoka akamuongoza sala ya toba. Mshangilie Bwana kwa kazi yake. We are not doing it ourselves. Hatufanyi sisi yani. Yani sio kama Margaret. Mungu anafanya. Haleluya. Halafu katika kundi hilo kuna watu wengine, nikupe mfano. Kuna mtu aliokoka lakini alinunuliwa nguo, kila akiangalia inamaliza nguvu ya wokovu wake. Yaani anaona na ile bado iko pale, leta tutachoma kwa jina la Yesu. Hivi mnataka tuhubiri kistaarabu? Leta tutachoma ili uwe huru. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kama umeomba miaka yote hausikii ule uhusiano na hiyo nguo kuisha, we leta tuchome kwa jina la Yesu, mambo yaishe. Amina, kanisa la Mungu. Wale wa kuishi na mahusiano yasiyo sawa. Kuna watu walikuwa na vitu vya kishirikina, vya kichawi, ana kitu hana hakika nacho. Namkumbuka bibi mmoja ambaye kwenye mkutano alikuja mbele akaokoka. Tulikokuwa tunalala, mwenyeji wetu akasema yule bibi aliyesababisha watoto wetu wasikae pale hapa kijijini kwetu kwa sababu ni mchawi, mtatuambiaje leo kwa kunyoosha mkono akaja mbele? Mungu amefuta makosa, na mimi niliyewahifadhi sijafanya hivyo, bado najishauri. Alafu Mungu aje amchukue yule aniache mimi. Anakuacha kama hujafanya uamuzi. Lakini kesho yake tukaenda kwa bibi, tukamwambia bibi, umempokea Yesu, una jambo la kutengeneza? Sema kutengeneza. Mpendwa, sema kwa sauti, kutengeneza. Unakuwa zezeta, unakuwa mteke, unakuwa uwezi, kwa sababu sasa umeshika vingi na ile njia ni nyembamba, huwezi kupita na mambo yote hayo. It will not be possible, haitawezekana. Tutaomba. Mimi sina muujiza. Muujiza uko kwa aliyepita msalabani, na hii ni sauti yake, anakwambia geuka katika jina la Yesu. Geuka tu, uanze upya, isikusumbue kwamba wataona naanza leo. My friend, akija leo anakuacha. Akija leo anakuacha. Huendi popote. Unaitwa Mary sawa, lakini huendi kwa sababu shida yake ni shahidi mwaminifu.
Anaonaga mambo ya sirini nisiyoyajua. Mimi utaniambia Bwana asifiwe, mbinguni huendi. Huendi. Hautapita lango lile. Wanaokwenda mbinguni sio kama wewe. Hawafanani na wewe. Sura yako si hii. Sura yako ni hiyo hiyo ambaye anasema na wewe sasa. Anakupenda sana. Anajua unaweza kugeuka. Unahitaji tu kufanya uamuzi. Moyo wake unakutamani. Haleluya. Bibi akasema nina majini, twende nyumbani. Tulibeba kiroba vile vya sulfate zaidi ya robo tatu. Vikachomwa kwenye mkutano. Kanisani ni mahali pa kuchoma vitu. Alikuja kuziharibu kazi zote za yule mwovu. Amina. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Alikuja tuwe na uzima, alafu aziharibu kazi zote za yule mwovu ambaye kazi yake anachinja maisha yako na kuyaharibu. Kwa hiyo Yesu alikuja in the opposite. Alikuja kuharibu kazi zote za shetani. Usijionee huruma, umheshimu, uchukue hatua, utakuwa mtu mpya, utapata amani, utalala usingizi. Kuna watu wameokoka bado halali usingizi, sielewi. Alikuja kukuweka huru, chukua hatua. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo vitu vya wizi, vitu vya uchawi, fanya kitu. Mungu amekuja kukuzaa. Sema kunizaa. Hebu fumba macho, sema kunizaa. Sema kunizaa. Sema kunizaa. Unajua kuna wale wanaenda kule nyumbani, anaambiwa anapewa kakitu. Yeye ni mkuu wa familia, lakini anajua kanamzorotesha. Saga kwa jina la Yesu. Amina. Teketeza madhabahuni kwa jina la Yesu. Uwe huru, umtegemee Mungu kabisa. Nikikaacha kale, hiyo ndiyo imani. Imani ni pale inapofika kukutisha kwamba nikiacha itakuwaje. Hiyo ni imani. Njoo usage kwa jina la Yesu. Tumalizane nalo. Tutoke hapa tukiwa huru, tukiwa tunamshangilia Bwana. Ukiwa unasema dunia haina kitu kwangu, unaweza kusema hivyo? Yaani ukiwa unaweza kusema dunia haina kitu kwangu, njoo shetani twende hukumuni. Hunishtaki, huna neno kwangu. Mungu anataka watu wa hivyo. Mtikise jirani yako, mwambie Mungu anataka watu wa hivyo. Mbona unamtikisa kidogo? Mwambie kwa nguvu, mwambie Mungu anataka watu wa hivyo. Mwambie Mungu amekuja kukuzaa. Mwambie Mungu amekuja kukufanya upya. Mwambie Mungu amekuja kufanya yaliyobaki. Mwambie Mungu amekuja kukutengeneza katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama vipo vitoe, vichomwe. Tulichoma kipindi fulani hapa, kaka aliyetoka Mbagala akasema mimi naleta na mapete, unataka kufanya biashara, una makorokoro, yani una vitu vitu, yani mpaka Mungu hapati pa kutokea, umemziba. God is a successor. Hallelujah. Mungu ni mfanikisha, anafanikisha vitu, anafanya, anatenda. Mwambie jirani yako Mungu anatenda. Yu hai hata sasa. Kundi jingine la watu wanaokosa hakika ya wokovu ni kwa sababu bado wanapambana na aina fulani ya dhambi maishani mwao. Watu kama hawa wanajiuliza kama kuna mtu aliyeokoka kweli anaweza kuwa ana matatizo ya aina hii. Hapa tatizo ni ukosefu wa uelewa wa mwanadamu tulikotokea, vita ya kiroho, dhambi wakati mwingine anazotenda, na mambo mengi ambayo hatutayapita leo kwenye jamii. Yamefundishwa masomo mengi ya maombi, naamini hapa tunajua. Kwa hiyo kuna mtu akipita mahali pagumu anasema kweli mimi nimeokoka kweli. Watu wa hivyo wapo. Kimsingi tunaweza kusema watu wanakosa hakika ya wokovu kwa kutokuelewa mafundisho na hivyo kukosa imani katika kazi aliyomaliza Yesu msalabani. Mtu anakosa hakika ya wokovu kwa kukosa mafundisho na hivyo kukosa imani katika kazi aliyomaliza Yesu msalabani. Sema nimeokoka. Jamani, nataka useme kwa sauti, sema nimeokoka. Waliookolewa waseme nimeokoka. Kutokuelewa neno la Mungu na mafundisho yatokanayo nalo na ukamilifu na utoshelevu wake inasababisha udhaifu katika imani ya mtu. Hatimaye watu tunasema wanakosa mafundisho Sasa tusome kipengele kidogo tu cha mambo ya msingi yanayotuthibitishia kwamba tumeokoka. Najuaje kwamba nimeokoka? Nataka tuipitie hiyo mistari. Na natamani ukawafundishe watu wengine katika jina la Yesu. Wako watu wengi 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 wengi. Unaongea naye lakini anavyoongea unasikia utete. Anasema kisa mimi mtumishi, labda uniombee kwa kweli. Yaani mimi kuomba sijui. Unamfundisha lakini kama hajajua nafasi yake, wakati mwingine kulitendea kazi hilo neno afanyi sawa. Sasa tuangalie vitu vya msingi vichache ambavyo naomba nivitaje, alafu kesho Bwana atujalie tutaanzia hapo tutakapokuwa tumeishia. Tutaangalia vitu vitatu tu, yako mengi, tutaangalia matatu. Jambo la kwanza linalotuthibitishia kwamba tumeokoka. Sema jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni neno la Mungu. Limethibitisha mara nyingi. Jambo la pili, kazi ya Yesu msalabani. Wewe orodhesha tu, tutakuja kuyapitia yote. Kazi ya Yesu msalabani. Mtu aielewe vizuri. Aelewe vizuri. Huyo ndo ambaye matangazo ya shetani hayamgusi. Anasema hicho sio chombo cha habari kwangu. Mtu akielewa vizuri kazi ya msalaba, kazi ya Yesu msalabani. Jambo la tatu, na Mungu akitujalia tukayafikia yote wiki hii, tutaishia hapo. Ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani. Sema ushuhuda. Hivi unavyojisikia moyoni, hebu fumba macho. Hivi jisikilize. Wewe ni mwana wa Mungu? Unavyoona. Yanakuja mashaka. Ni mzaliwa wa mbinguni? Ni mwana wa Mungu? Umeokoka? Kuna kilichobaki? Sasa hayo mashaka hayo ndiyo Bwana anayashughulikia. Ndicho Bwana anachosema na sisi. Fumbua macho katika jina la Yesu. Asante mpendwa. Katika kipengele cha neno la Mungu naomba nitaje, alafu tutavipitia hivyo vipengele kama leo hatutavifikia vyote. Katika kipengele cha kwanza cha neno la Mungu, neno la Mungu limesema kwamba ndani yetu kuna uzima wa milele baada ya kumwamini Yesu. Tutasoma mistari ili ujiangalie, uzima wa milele ninao au umebaki kwenye Biblia, hau experience, hauishi, hauoni. Imani yetu sio ya kulazimisha, ni halisi, uzima wa milele. Jambo la pili, tutavipitia vyote kipengele kimoja baada ya kingine. Msamaha wa dhambi. Biblia inasema tulipompokea alitupa ondoleo la dhambi tena zote. Mungu anataka uishi upande wa pili. Yaani usiwe upande wa pili alafu wewe unajihisi tu kwamba mimi niko huku. Kuna vitu atakutuma utashindwa kufanya kwa sababu huna ujasiri. Kila askari katika kundi lake anahitaji kujijua, mimi ni wa hapa, ajipambanue. Hata kama askari wa upande wa pili akivalisha uniform kama za kwake, akimwangalia ajue hapana, huyu sio mwenzetu. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka beyond doubt ujue umeokoka. Katika kipengele cha neno la Mungu, jambo la tatu tutakaloliangalia, uhuru kutokana na hukumu. Yaani kuna watu asipojihukumu anahisi hajatenda sawa, sio mnyenyekevu. Yaani anafikiri unyenyekevu ni kuwa intimidated kwa sababu tu ya mifumo ya dunia, kwamba mtu akitaka kukutawala anakumaliza uwezo. Mungu hayuko hivyo. Haleluya. Mungu hayuko hivyo. Kwa hiyo yeye anataka tu awe tu anajihukumu tu, anazunguka hapo. Jambo la nne, Kuhesabiwa haki. Biblia inasema tumehesabiwa haki. Lakini jambo jingine ambalo natamani tu niishie hapo, Biblia inatuonyesha kwamba sisi ni watoto, wewe ni mtoto wa Mungu. Amen. Naomba usimame kwa jina la Yesu. Uje. Kama kuna mtu unavyomuona ameokoka, anababaika, hatunzi hata wokovu wake vizuri kwa sababu hajui, naomba umlete katika jina la Yesu. Amina. Mshawishi tu pale kazini, mwambie kuna ibada nzuri pale huwa tunaenda, ataanzia hapo kama alikuwa haji. Mlete, ajipambanue, ajielewe, aone alikosimama. Alafu nakuomba ukawafundishe watu wengine. Haleluya. Naomba uchukue dakika 2 uombe. Uombe kabisa kwa uaminifu. Mungu akulete wiki hii katika jina la Yesu. Haleluya. Kesho, mchungaji, mimi sijaja hapa siku. Naomba tuanze na maombi kesho asubuhi saa 11:30. Inawezekana? Inawezekana. Amen. Naomba ujitahidi tuwai. Na wale watoto wetu wale tuanze kusukuma. Amina. Najua umeshaomba, wewe njoo tuombe. Haleluya. Omba Mungu akulete wiki hii. Lakini omba Mungu aseme na wewe. Mwenye neno ni Mungu. Mwambie Mungu aseme na wewe. Aniwezeshe na mimi. Mwambie Mungu aniwezeshe na mimi. Baba, katika jina la Yesu, sante Bwana kwa uaminifu wako. Tunajua ya kwamba unalo neno katika wiki hii Bwana. Unataka kutuzaa upya. Unataka kutusogeza katika mambo ambayo hatujafika. Na moyo wako unatamani kama alivyo baba awe mwana. Maombi yetu Bwana yabadilike. Tunapoomba katika kazi zetu, tunapotaja familia, tunaposimama kama makuhani mahali palipobomoka katika koo zetu, Bwana kuna jambo la kufanya, lakini utatupaje uwezo kama mikono yetu haijaona kama tunaweza kusimama katika nafasi hiyo? Katika jina la Yesu Kristo, aweko mtu aliyesafishwa macho mahali hapa, e Bwana, mtu anayeweza kusema niko tayari Bwana unitumie. Nimeona walokole wengine Bwana wakisema mimi nitasimamaje katika madhabahu hiyo, kwa sababu hawajui kazi uliyofanya msalabani. Laiti wangejua kwamba ulimaliza yote Calvary, e Bwana. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, tunasihi kwa jina la Yesu utuwezeshe wiki hii kuwe na majemedari, kuwe na wapigana vita, kuwe na mtu mahali hapa Bwana atakayefanya mapinduzi kwenye familia yake, kwa sababu Mungu amejua nafasi yake, amejua anavyoweza kusimama, amejua kwamba hahitaji kujua kuzitumia silaha zote, lakini kwa kuwa yuko na wewe Bwana, utamfundisha, utamuonyesha jinsi ya kurusha mkuki, ya kutupa bunduki, ya kurusha mshale. Yuko mtu mahiri mahali hapa asiyejitambua, e Bwana. Yuko mtu mahiri mahali hapa asiyejitambua, e Bwana. Nasi tunasihi katika jina la Yesu Baba, tufunike wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Utuwezeshe, maana mwezeshaji ni wewe. Tuwezeshe Bwana, tunakutaka, tunakutegemea, tunakuhitaji. Tumekuwepo sana, tunaomba Bwana utuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Amen.